Ni lini sasa hizo fedha ambazo umesema unazo za kujenga mnada utakuja uanze? Akaniambia tukichelewa sana mwishoni mwa mwezi wa 8. Wakaondoka. Baada ya kuondoka, kesho yake mimi napokea message kwenye simu kutoka kwa afisa mifugo. Anaambia wale wageni wamebadilisha mnada, wanakwenda kujenga Mkolye. Sasa nikasema ndo matatizo sasa yanaanza kuzuka mengine ya top bottom katika maamuzi. Wewe Mheshimiwa Mwenyekiti, niona tu nieleze kwa ufupi sana, ni story kidogo ndefu, nieleze kwa ufupi sana hivi. Sasa badala ya kutekeleza agizo ambalo baraza la madiwani limeagiza, linatekelezwa baraza jingine. Na waliniambia, Musa aliniambia kutoka mnada hadi mnada, sheria zetu, taratibu zetu ni kilomita 25. Sasa kama hawa wizara wana fedha ya kujenga Mkolye, huu mnada wa Sikonge utakuwepo kwa sheria hiyo ya kilomita 25? Manake hautakuwepo. Na kama mnada huu utaendelea kuwepo, manake wa Mkolye hauwezi kuwepo, utakuwepo watu tu ambao ulivunjwa miaka mingi na sababu hatuielewi ya msingi. Maana yake wizara mimi ningewaelewa, ningeenda kujenga mnada Tutuo. Ili mimi hapa mnada wa hapa, kwa sababu baraza lako tukufu Mheshimiwa Mwenyekiti lilishaazimia kutoa hela kwamba mnada ujengwe. Hiyo mimi niliridhika, kwa hiyo sikuwa na shida na hiyo hela, lakini shida maamuzi haya ambayo leo tunagawiwa hii karatasi kwa siku hii ya leo. Sasa ni nani mkweli?
Nakushukuru mheshimiwa.
Mimi Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa tuna baraza kamati ya nidhamu, mimi huyu mleta taarifa huyu mkuu wa idara hii, mimi najua ni mkuu wa idara, mkurugenzi, mimi namwamini 100%, ni mtu mwenye hekima, hawezi kufanya maamuzi ya haraka namna hii kutoa hapa mradi wa wananchi ambao walikuwa wanajipatia mapato na serikali halmashauri yako inajipatia mapato, alafu unayumbisha. Wakati baraza lako lilisema kama kuna uhitaji wa mnada Mkolye tutajenga, mnada wa Sikonge utabaki na mnada wa Mkolye tujenge. Haya ndio hiyo distance kilomita 25 kwa kilomita 5. Mheshimiwa, naomba kuwasilisha.
Sina tatizo la wapi mnada ujengwe, iwe Sikonge, iwe Mkolye, iwe Misheni, kwa sababu yote ni halmashauri ya Sikonge. Tatizo langu ni moja tu ambalo limenishangaza kidogo hapa, ni kwamba maamuzi yalishafanyika. Kulikuwa na sehemu tatu ya Mkolye, Sikonge na Misheni, na akaletwa kwenye kikao cha juu kabisa cha halmashauri ambayo ni baraza, yakafanyika. Sasa tatizo langu ni nini? Tatizo langu ni kwamba utaratibu umekiukwa, mchakato huu haukwenda sawasawa, ungeanza mapema. Ushauri wa wataalamu kwa kitu chochote ni muhimu sana, unasaidia kurekebisha mambo na kuyafanya yawe sawa, lakini kuna wakati wa kuyatoa ni muhimu vile vile. Ule ushauri ungetolewa kabla ya maamuzi, ilikuwa sahihi na ilikuwa mzuri sana. Sasa maamuzi yanafanyika and then utaalamu unafuata baadaye, ambayo mchakato unakuwa kama umevurugwa vile. Mwenyekiti, tuheshimu sana ushauri wa wataalamu, lakini ni wakati gani ushauri unatolewa? Ungetolewa kabla ya mchakato, kabla ya kufikia kwenye maamuzi, kwenye baraza, ilikuwa sahihi. Sasa tumeshafanya kila kitu and then ushauri ndio unakuja. Unakuja, ulikuwa wapi mwanzoni? Usije mapema. Naomba kuwasilisha.
Ninashukuru sana kwa kunipa nafasi. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niunge hoja ya Mheshimiwa mjumbe aliyekwisha kaa mbele yangu. Mheshimiwa Mwenyekiti, dhambi hii inakwenda kutumaliza kwa sababu maazimio ya baraza tunajaribu kuazimia Kuna baadhi ya watu wanakwenda kuzigeuza. Nimeshaona mara nyingi akijaribu kufanyika, Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, baraza lako tukufu la madiwani tulikaa na tukachakata na tukaangalia maslahi ya kila ya miradi hii ya minada ifanyike kwa kila kata, kwa mahitaji ya kila kata. Tukaenda mbali zaidi, Mheshimiwa Mwenyekiti. Tukatoa athari za Mkolye na tukatoa faida za Misheni. Tukashauri, Mheshimiwa Mwenyekiti, kama baraza tukufu la madiwani, tukasema Misheni ni bora zaidi kuliko Mkolye. Mkolye kutoka mnada ng'ombe kutembea barabara zaidi ya kilomita 10 na kitu, tunafanya uharibifu wa barabara. Tukashauri, Mheshimiwa Mwenyekiti, mnada huu uende nje ya mji Sikonge au uende Misheni. Na wataalamu walikuwepo. Na baraza la mwisho kabisa, maamuzi ya mwisho ilikuwa ni baraza la madiwani. Na tukakubali vile, Mheshimiwa Mwenyekiti. Lakini napata tabu kidogo tunapojadili mambo yetu, maslahi ya halmashauri yetu, na sisi ndio watu wa mwisho kabisa ya maamuzi ya halmashauri hii. Wataalamu wanapokwenda kukaa, sijui ni kwa maslahi yao, sijui ni kwa maslahi ya nani, Mheshimiwa Mwenyekiti. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, meza yako tuelekeze. Nini tufanye kama madiwani pindi tunapokwenda kuazimia taratibu na miongozo ya kuendesha kata zetu, lakini baadhi ya wataalamu wachache wanakwenda kubadilisha kwa maslahi yao na baadhi ya watu wachache. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunahitaji maazimio yetu yatusimamie kama tulivyokubaliana kwamba kila kata ina mahitaji ya kupata mnada. Tukasema mnada wa Sikonge utaendelea kubaki au usogezwe nje ya mji, lakini Usupiro ni muhimu kupata mnada na Mkolye iende kupata mnada. Mheshimiwa Mwenyekiti, hiyo ndio ilikuwa hoja ya baraza na ndivyo tulivyokubaliana, si kwenda kupeleka mnada Mkolye moja kwa moja. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumedharauliwa na tuna mwenyekiti tusimamie kama kiongozi wetu. Tuwe na utaratibu wa vikao vya baraza na kukubaliana, na ndio hayo yanakwenda kutekelezwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninashukuru sana.
Na mimi kuchangia juu ya swala hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nataka niweke mambo sawa. Unajua mara zote jambo linapoharibika anaelekezwa mkurugenzi. Lakini nataka nitoe ufafanuzi kidogo. Ukiwa mkurugenzi kuna wataalamu, na mkurugenzi hawezi akafanya maamuzi bila kushauriwa na wataalamu. Kwa hiyo kwa mkurugenzi, jinsi ninavyomfahamu, anaheshimu sana wataalamu wake hawa wakuu wa idara. Kwa lugha nyingine, wakuu wa idara wasimame vizuri kumshauri mkurugenzi. Msimpotoshe mkurugenzi. Mnapompotosha mkurugenzi, maana yake mnapotosha baraza. Hii nataka niweke vizuri, Mheshimiwa Mwenyekiti, tuelewane. La pili, kikao chochote duniani, Mheshimiwa Mwenyekiti, huwa ni mambo yafuatayo, na ndio itaonekana kikao na ndio kinatija na mtafika kwenye mafanikio. La kwanza, kusimamia maazimio. La pili, kusimamia maazimio kuhakikisha yanatekelezwa. Sasa hapa nimeona maajabu, Mheshimiwa Mwenyekiti. Baraza tulimaliza jambo hili kwa kauli moja. Kwa hiyo hapa ilikuwa utekelezaji, sio wataalamu wetu kutuletea tena kwamba hawa wataalamu walikuja kutoka wizarani, hata wangeshuka kutoka wapi, hata Ulaya. Baraza tulimaliza, mwenyekiti. Nirudi kwenye ilani ya uchaguzi ya chama. Viongozi wetu wa chama walipita nchi nzima kunadi kwa wananchi, kipigieni kula Chama cha Mapinduzi kwa nafasi mbalimbali, mkikipa ridhaa pamoja na shughuli zingine, kitahakikisha kinasogeza huduma kwa wananchi karibu. Kwa hiyo sisi tulioko hapa tunasimamia ilani ya uchaguzi, ahadi kwa wananchi. Kuanzia 24 25 tutasimama kusema tulikuja kwenu, mtupe ridhaa. Tumefanya 1, 2, 3, ikiwemo mnada. Tulikuwa na mnada mmoja Sikonge au miwili, sasa tuna minada 7. Si ndio mafanikio ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya chama? Sasa tunataka tufanye maajabu kabisa ya mchana kweupe, 1 ongeza 1 iwe 0. Maana yake ukifuta mnada Sikonge, maana yake mnada unatoweka Sikonge, si ndio maana yake? Tunapiga hatua, tunarudi nyuma. Lazima tutafasiri ilani ya uchaguzi ya chama. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nashauri hili halina sababu kutupotezea muda. Baraza lilimaliza.
Na mimi nasema hata kwangu ipo inahitaji mnada. Sheria hizo zilizozungumzwa sijui kilomita 25, jamani, hizo zilipendwa. Tuangalie jiografia kusaidia wananchi. Tukifuata taratibu sijui kanuni, ilani ya uchaguzi haitatekelezwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sana Mheshimiwa Mwenyekiti, hili lisitupotezee muda, tulishamaliza. Nirudie, wataalamu, mumheshimishe mkurugenzi. Mkurugenzi anategemea sana wataalamu ninyi kumshauri. Mnapompotosha mkurugenzi, maana yake sisi mnatupotosha. Alafu ni dharau. Huwezi ukadharau baraza ambao lipo kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, yangu alikuwa ni hayo.
Nakushukuru.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nimesimama kwa kutetea hoja. Natetea hoja kwa maana ya mnada. Azimio lilishakaa. Nitakumbusha wajumbe hata kikao cha chama tulikwenda tukakubaliana kwamba mnada ubaki Sikonge. Nini maana ya kutetea hoja yangu Mheshimiwa Mwenyekiti? Nimeangalia jiografia, wajasiriamali wakubwa katika wilaya ya Sikonge wako Sikonge mjini. Nikiangalia kilomita za kutoka Sikonge mjini kwenda Mkolye itatuletea ugumu kupitia kwa wanawake wajasiriamali wanajitoa kulea familia zao na watoto, wanawake wajane, Mheshimiwa Mwenyekiti, wanahangaika. Naamini kila mtu anafahamu kutoka stendi kwenda Mkolye ni shilingi 3,000 au 4,000 mpaka 5,000. Mjasiriamali mdogo anauza vitumbua kwenye deli, atapanda boda aidha pikipiki au baskeli kwenda Mkolye kwa thamani ya shilingi 5,000 kwenda na kurudi, hajala chakula na vitumbua vya shilingi 20,000 au vya shilingi 15,000. Nini anakwenda kukifanya huyo mjasiriamali? Naishauri halmashauri yangu, maazimio yaliyokuwa yamepita, mnada ubaki Sikonge kwa manufaa ya wananchi, na kama fedha zipo tunazo kama halmashauri, basi tuongeze mnada Mkolye, na tutachukua jiografia ya Kilumbi, Kipili, Kiloli na kwingine mpaka mnada wa Itigi. Naomba kuwasilisha.
Inasema hivi: afisa mifugo na uvuvi wilaya ulirejea kwenye mapendekezo ya awali yaliyowasilishwa kwenye vikao vya halmashauri. Wageni wakashauri kutembelea minada hiyo ambayo ni Mkolye na Misheni na Usupilo. Mapendekezo ya wageni, manake wataalamu kutoka wizarani, mapendekezo yao wakasema hivi: mahala panapostahili pajengwe Mkolye na mnada wa Sikonge mjini ufanyiwe marekebisho. Asante, naomba kuwasilisha. Haujahamishwa.
Ndio imekaa hivyo eh?
Hey, someni vizuri.
Mnada wa Sikonge ubaki Sikonge, Mkolye waongeze mnada mwingine. Mbona tunakotoka makata mpaka matano yamefuatana na minada inaendelea. Kuna Itigi mnada, Itagata mnada, Ukimbu mnada, Mitundu mnada, Kipili mnada, Kilumbi mnada, Mwamagembe mnada, Rungwa mnada, na minada inaenda vizuri. Watetee kina mama mwenye uwezo afanye hapa Sikonge, anaweza kufata mnada Mkolye afate kwa siku tofauti tofauti. Hata afata mnada Misheni afate. Kwa minada kata zote ziwe na minada. Mheshimiwa Mwenyekiti, hayo ndio maoni yangu, naomba kuwasilisha.
Taifa yetu sisi Wanasikonge tukapata wageni hao kutoka wizarani ambao wanataka kutujengea mnada kwenye halmashauri yetu ya Sikonge. Kwa hiyo mimi nafikiri hoja zinapokwenda na tunapovutana tusiingize sana jambo hili kisiasa. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi kama baraza tulishakaa tukapendekeza pale, tunasema miundombinu tuliiona kama ni midogo na kubanana, lakini tulishauriana tukasema, Mheshimiwa diwani wa kata husika, kuna maeneo mengine ambayo yanaweza kupatikana kuwa mazuri. Akasema ndiyo, maeneo yapo. Tulishauri kwamba sasa waende wakakague yale maeneo. Na leo mheshimiwa diwani anasema wale wageni walipofika alitembea nao na akawaonyesha eneo ambalo linafaa kabisa. Anasema alikuwepo mgeni mmoja ambaye yupo hivi, yeye aliyemuona, sisi hatukumuona. Alimtembeza lile eneo mpaka akachoka kuendelea na safari hiyo, na baadaye akakiri kwamba eneo hili linafaa Kwa mnada. Sasa ni kwa nini sasa kuwe kuna hoja uende Mkolye uende wapi? Tulikuwa tunawaomba sana wasije baadaye labda kuvutana kwetu kukasababisha na hizi fedha wakasema kwa sababu Sikonge bado kuna mgogoro, wacha tupeleke sehemu nyingine. Nataka kusema sisi hatuna mgogoro. Sisi kama baraza tuliazimia mnada ubaki hapa, lakini kwa kutengewa maeneo mengine. Mheshimiwa Mwenyekiti, sidhani kama tuna sababu ya kutuvuta sana. Tukiangalia tukiingiza mgogoro, tukaingiza mambo yetu ya kisiasa ndani ya huu mnada, tunaweza kusikia tu baadaye zile hela ambazo wataka watoe kama wizara zimeenda kujenga sehemu nyingine. Tutabaki tunalaumiana. Hili sisi kwetu kama madiwani halina mgogoro na tumeshakubaliana na diwani kaishaenda kuonyesha eneo na wao wakakiri, tunahitaji ukaboreshwe ule. Lengo si kwamba mnada ienee kila kata, ni sawa, tunataka iwe hivyo, lakini tupo na hili kwanza hili. Kwa hiyo baadaye kama fedha zinaendelea kupatikana, ni kweli tunatamani kila kata iwe na mnada. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Azimio halijavunjwa kama lilivyoazimiwa na baraza. Sisi tumeongeza tulichopata cha ziada baada ya azimio la baraza, kwamba kuna wadau kwenye sekta hiyo ya mifugo wamekuja kwenye ofisi yetu, wana milioni 200 wanataka kujenga mnada. Kwa hiyo kwanza ni sehemu ya ripoti kwamba tumepata wadau kutoka Wizara ya Mifugo na Uvuvi, lakini hao wamekuja badala ya maazimio ya baraza. Tukawaambia sisi tuna 1, 2, 3, lakini tumefikia hapa. Wakasema ngoja tuone hicho ambacho nyinyi mmekubaliana. Wakaenda hapo Sikonge, na mheshimiwa pale amesema atawapeleka huko bondeni kwenye nani eneo ambalo atatuonyesha mara ya pili. Wakaenda kule Supilo, wakaenda na Mkolye. Wao kwa fedha zao wamesema sisi tunapoona tena, walikuja na mtu ambaye anaweza kujenga mkandarasi, sijui wanafanya kwenye majoshi. Sisi kwa fedha zetu hapa ndipo ambapo tunaona kwamba panafaa kuwekeza. Haya ambayo tumeyazungumza huku na kutoa azimio ni fedha za mapato ya ndani, hakuna aliyokataa. Kwa hiyo tuamue tuendelee na kujenga Sikonge kupitia mapato yetu ya ndani, lakini wakati huo kuna watu ambao tumewataarifu, kuna watu wanaleta milioni 200, lakini eneo ambalo wao kwa fedha zao wanaona kwamba ni Mkolye. Na ndio maana hatujaharibu, hatujahamisha azimio la kwanza la utekelezaji wake kupitia mapato ya ndani. Tumeongezea taarifa za ziada kwamba kuna wadau kutoka serikali kuu wameona hiki na wao wanapendekeza hiki. Kwa hiyo mimi nilikuwa nafikiria Mheshimiwa Mwenyekiti, kama baraza linasema, kwa sababu wao wanasema wana fedha lakini wanapendekeza kujenga Mkolye, tuagize tu kwamba hatuhitaji milioni 200 zao na Mkolye wasijenge chochote, hakuna kitachoharibika.
Ruhusu taratibu Mheshimiwa. Ruhusu taratibu.
Lakini lile la pili la kwamba kupitia mapato ya ndani, hakuna aliyohamisha mnada kutoka Sikonge na kupeleka maeneo mengine. Lile azimio, lile agizo ni kupitia mapato ya ndani, na sisi tupo tayari kutekeleza kama azimio lilivyo, hatujabadilisha chochote. Sasa kuleta hiki cha serikali kuu isije ikaonekana labda tunaharibu kile ambacho cha mwanzo. Lengo lilikuwa zuri tu, kutoa taarifa ya kile ambacho tuliagiza na mtu mwingine anaotuongezea. Sasa kama mtazamo umekuwa tofauti kwamba tunahamisha, hapana, hatukuwa na mtazamo huo. Hatukuwa na mtazamo huo, Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa hiyo tuangalie kwa mtazamo huo kwamba azimio lililopitishwa na baraza kupitia mapato ya ndani linaendelea. Tulicholeta ni mapato mapya kwenye sekta hiyo.